Habari za asubuhi mtazamaji wa AyoTV na millardayo.com kokote uliko kule, of course ni unaendelea kuicheki AyoTV kupitia simu yako ya mkononi, iwe ni laptop yako, iwe ni iPad, kupitia jina la Millard Ayo, kupitia Facebook, Instagram pamoja na Twitter unatupata vizuri sana ukiwa huko, lakini pia YouTube inakuwezesha kupata matukio yetu yote ambayo yanatufikia kila siku, kila saa, kila wakati ukiwa umesubscribe kupitia YouTube channel ya Millard Ayo. Mimi ni David King. Tupitie taarifa zote za magazeti ya leo Jumamosi tarehe 13 2017 ya mwezi wa 5. Of course tuko na taarifa nyingi sana kwenye magazeti ya leo. Gazeti la Mwananchi lenyewe kwenye ukurasa wa mbele liko na taarifa kuhusiana na CHADEMA kuandaa kongamano la siasa, lakini pia inaonekana kwamba CCM wamekataa kushiriki. Lakini pia kwenye ukurasa wa mbele gazeti Mwananchi limeandika Paul Sogizwa afariki, Mangula aeleza alivyoshibana na Nyerere. Lakini pia vyeti feki vya kera watumishi wajazana wizarani kwa rufaa. ANC ya Afrika Kusini inakaribia kumfuata Mandela. Hii ni taarifa katika gazeti hili ukurasa wa 26. Mawasiliano Bukoba Mwanza ya katika, lakini pia mmiliki na makamu mkuu wa Luck Vincent wasomea mashtaka. Profesa Wangwe azungumzia jiji la Dar es Salaam kufumuliwa. Masha atoa ya moyoni kukosa ubunge Yala, lakini pia wabunge CCM wamkomalia waziri wa fedha. Mimi ni David King, karibu tupitie kwa undani sasa magazeti ya leo kwenye kurasa za mbele na ndani pamoja na kurasa za nyuma kwenye magazeti ya leo ya kitaifa. Taarifa ambayo nitaanza kuipitia leo ni kuhusiana na hili kongamano kuhusiana na masuala ya siasa. Taarifa inasema CHADEMA yaandaa kongamano, CCM yakataa kushiriki. Haijawahi kutokea kama waalikwa wote wangeitikia wito. Kongamano liloandaliwa na CHADEMA wilaya Ilala lingekuwa la kwanza na la aina yake. CHADEMA ilitangaza kongamano hilo jana mchana na baadaye picha za vipeperushi kurushwa mitandaoni. Lakini taarifa nyingine iliyorushwa mitandaoni ikasema viongozi wa CCM waliotajwa bado hawajapata mwaliko huo na hivyo hawatohudhuria. Kongamano hilo pia lingemkutanisha waziri mkuu wa zamani William Lowassa, lakini pia katibu mkuu wa CCM Abdulrahman Kinana, katibu mkuu wa CUF Maalim Seif Sharif Hamad na kiongozi wa ACT Wazalendo Zitto Kabwe, katibu wa itikadi na uenezi wa CCM Humphrey Polepole pamoja na mwanasiasa mkongwe Kingunge Ngombale Mwiru. Kongamano hilo la kujadili demokrasia lilitakiwa kutoa fursa ya kwanza kwa vigogo hao kukutana tangu kumalizika kwa uchaguzi mkuu wa mwaka 2015 uliomweka madarakani Rais John Magufuli. Kukutana kwa viongozi hao pia kungekuwa katika mazingira tofauti. Viongozi hao wangekutana kwa mara ya kwanza tangu Zitto Kabwe ahame CHADEMA na kujiunga na ACT Wazalendo, tangu Lowassa ihame CCM na kujiunga na CHADEMA, na tangu Maalim Seif atangaze matokeo urais wa Zanzibar na kuachia tume ya uchaguzi itangaze mshindi. Lakini pia ingekuwa tangu Kinana aonekane kwa mara ya kwanza hadharani na kuteta kwa dakika kadhaa na Lowassa na mwenyekiti wa CHADEMA Freeman Mbowe jijini Arusha. Zaidi ya yote pia ingekuwa ni tangu katibu wa itikadi na uenezi wa CCM Humphrey Polepole ateuliwe kushika nafasi hiyo baada ya kupambana vikali na chama hicho katika mchakato wa kuandika katiba mpya. Hizo ni taarifa ambazo ziko katika gazeti hili Mwananchi na unaweza kuendelea kuzisoma kupitia gazeti hili ambalo limeandika taarifa hizo. Kwenye ukurasa wa pili, uhakiki vyeti feki wa kera watumishi. Taarifa inasema wakati athari za uhakiki wa vyeti vya elimu ya sekondari zikizidi kuwa bayana, kasoro zimeanza kujitokeza baada ya waliotajwa kwenye orodha ya watumishi wenye vyeti feki, vyeti vya kugushi kukosoa mchakato huo, huku wakimiminika ofisi ya Rais utumishi kuwasilisha rufaa zao. Wakati halmashauri ya wilaya ya Kisarawe ikipoteza watumishi 60, askari wa jeshi la polisi mkoani Ruvuma pia wamelazimika kuendesha magari ya mbio za mwenge kutokana na madereva wa halmashauri kukumbwa na sakata la vyeti. Jana Mwananchi ilishuhudia watumishi wanaotoka mikoani katika mikoa tofauti wenye matatizo ya vyeti wakiwa katika mistari wakisubiri kuingia katika ofisi hizo kuwasilisha malalamiko yao, ikiwa ni siku mbili kabla ya tarehe ya mwisho iliyotangazwa na Rais John Magufuli wakati akipokea majina ya watu 9932 waliobainika kuwa na vyeti vya kugushi. Hilo ni gazeti Mwananchi kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia ukurasa wa pili gazeti hili lina taarifa kuhusiana na Masha kukosa ubunge. Waziri wa zamani wa mambo ya ndani Lawrence Masha amesema siasa za kukomoana zilitawala uchaguzi wa wagombea ubunge Afrika Mashariki, lakini mmoja waliochaguliwa amehoji kama kuna mtu ana wasiwasi na uwezo wake. Masha aliingia mara mbili katika uchaguzi huo kwa kuwania nafasi mbili zilizotengwa kwa ajili ya CHADEMA, ya kwanza akiingia na mwenyekiti na akiingia na Ezekia Wenje, lakini wote walikosa kura za kutosha baadaye akiwa mmoja wa wateule sita wa chama hicho pia hakufanikiwa. Bunge ambalo lina idadi kubwa ya wabunge Kutoka CCM lilimpitisha Pamela Masai pamoja na Josephine Lamayani katika uchaguzi huo pia wa pili uliofanyika Mei 10. Lamayani pamoja na Masai walipambana kisiasa na wazoefu wanne, Profesa Abdalla Safari, makamu mwenyekiti wa CHADEMA Bara, Wenje na Masha ambao pia walikuwa wabunge, na Salum Mwalimu ambaye pia ni naibu katibu mkuu wa CHADEMA Zanzibar. Akizungumza na wananchi jana, Masha alisema hana kinyongo na wawakilishi waliotolewa kwa kuwa wote wanatoka chama kimoja na walipitishwa na kamati kuu, hivyo wanaweza kuendelea kuwa na nafasi hizo. Hilo ni gazeti Mwananchi limeandika taarifa hiyo. Lakini pia tukiachana na gazeti Mwananchi lenyewe kwenye ukurasa wa mbele kama ambavyo limeandika, gazeti Mtanzania limeandika mapya ibuka ajali iliyoua wanafunzi 33, basi lililowabeba wazulazua kizungumkuti, mmiliki mkuu wa shule washtakiwa kwa makosa matano, rufaa vyeti feki kuanikwa Jumatatu, katibu mkuu utumishi azungumzia orodha mpya ya watumishi wa serikali kuu. Lakini pia Mwambungu Sozigwa wafariki siku moja hospitali moja. Wabunge CCM wafichua mchawi na tatizo la maji. Lowassa kuongoza kongamano la demokrasia. Marekani ya wafukuza Somali pamoja na Wakenya. Hilo ni gazeti Mtanzania limeandika hivyo. Kwenye ukurasa 4 nikipitia kidogo kwa undani, taarifa inasema siri mpya ya ajali iliyotokea wiki iliyopita na kusababisha vifo vya wanafunzi wa darasa 7 katika shule ya msingi Lake Vincent, walimu wao wawili pamoja na dereva mmoja wa basi limefichuka baada ya mmiliki wake Innocent Mushi kufikishwa mahakamani. Mushi alifikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Arusha jana na kutuhumiwa kutenda makosa manne ya usalama barabarani yanayodaiwa kusababisha ajali hiyo iliyotokea Mei 6 mwaka huu baada ya basi lililopanda wanafunzi na walimu wao kutumbukia kwenye korongo lililopo Marela, eneo la Rotia, wilaya ya Karatu mkoani Arusha. Mushi na mtumishi mwenzake ambaye pia ni mwalimu mkuu msaidizi wa shule hiyo Longino Nkama walifunguliwa kesi namba 78 ya mwaka huu na wanatuhumiwa kwa makosa yao likiwemo la kusafirisha watoto bila kuwa na vibali maalum. Akiwasomea mashtaka yao mjini Arusha mbele ya hakimu mkazi Desderi Kamgisha, wakili wa serikali Rose Sule alidai Mushi ambaye pia ni mtuhumiwa wa kwanza anakabiliwa na makosa manne wakati Nkana akiwa anakabiliwa na kosa moja. Taarifa hiyo unaweza kuendelea kuisoma pia kupitia gazeti hili Mtanzania. Taarifa nyingine pia inasema rufaa vyeti feki kuanikwa Jumatatu. Taarifa hiyo inatokea kwenye gazeti hili pia, gazeti Mtanzania. Lakini pia kwenye ukurasa wa pili taarifa inasema Mwambungu Sozigwa wafariki siku moja hospitali moja. Hii ni taarifa ya viongozi wawili, aliyekuwa katibu wa kwanza wa rais Ikulu habari wa rais kwenye awamu ya rais wa awamu ya kwanza hayati Mwalimu Nyerere, Paul Sozigwa miaka 84 na aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Ruvuma Saidi Mwambungu wamefariki dunia jana nyakati tofauti akiwa wanapatia matibabu katika taasisi ya tiba ya moyo ya Jakaya Kikwete JKCI. Akizungumza na Mtanzania Jumamosi, mkuu wa kitengo cha mawasiliano ya umma wa taasisi hiyo Anna Nkinda alisema Sozigwa alifariki usiku wa kuamkia jana. Na nikimnukuu anasema tulimpokea marehemu Aprili 25 mwaka huu akitokea wodi ya Mwaisela ambako alikuwa amelazwa na kuanza kumpatia matibabu dhidi ya ugonjwa uliokuwa ukimsumbua. Mei 9 mwaka huu afya yake ilianza kuimarika na akatolewa katika wodi ya uangalizi maalum na kuhamishiwa katika wodi namba 2. Alisema Nkinda pia alisema huko aliendelea kupatiwa matibabu na daktari wake hadi usiku wa kuamkia jana saa 2:30 ambapo alifariki dunia. Hili ni gazeti Mtanzania liko na taarifa hizo, unaweza kuendelea kuzisoma. Lakini pia gazeti Nipashe lenyewe ukurasa mbele limeandika mmiliki wa shule Kauteni ashtakiwa makosa manne likiwemo la basi lililobeba watoto kukosa bima, ajali iliyo wanafunzi 33, hiyo inahusisha polisi ya sombwa na mafuriko fariki, wadaiwa sugu NSSF court yanukia, magari 15,000 yanaswa kwa kukwepa kodi, mwalimu mbaroni kwa wizi wa mtoto, Mwambungu kuzikwa kesho, Sozigwa wiki ijayo. Ukweli kuhusu ndege iliyovutwa kwa trekta, mmiliki afichua siri alivyoinunua, bei poa isiyotosha kununulia Noah. Hili ni gazeti la Nipashe limeandika taarifa hiyo. Nikipitia kiundani taarifa hii inasema Nikioja tangu lini ndege ndogo inaonekana kuwa ya kubeba abiria ikitembea kwenye barabara ya magari mtaani na kuokotwa na trekta. Hivyo ndivyo wananchi wengi wa maeneo ya Dodoma mjini, hasa kutoka uwanja wa ndege hadi Area C ambako walikuwa wakijiuliza kutokana na kujiri kwa tukio hilo la aina yake, na ndivyo ilivyokuwa katika maeneo mengine nchini, hususan kwa wale waliobahatika kuiona picha iliyosambazwa jana, iliyosambazwa sana kwenye mitandao ya kijamii juzi, ikionyesha ndege yenye muonekano wa kuvutia pichani kiburuta na trekta barabarani.
Ni tukio lililotokea kutoka katika airport kwenye area D kupitia barabara ya maili mbili ambako ndege hiyo ilikuwa ikikatiza polepole kwa kukokotwa na trekta kiasi cha kushangaza mamia ya watu waliobahatika kushuhudia tukio hilo. Kwingineko nchini, uvumi mwingi ukisambaa ukiwemo ule uliokanushwa na jeshi la polisi kwamba ndege hiyo ilikokotwa kutokana na kuanguka. Kutokana na yote hayo ambayo mwishowe yalibua mijadala aina yake kwenye mitandao ya kijamii, ndipo Nipashe ilipofuatilia kwa kina zaidi jana na kumpata mmiliki wake ambaye alisema amefurahi kutimiza ndoto yake ya kuipata ndege hiyo ambayo haikuanguka bali alinunua kwa bei poa isiyotosha hata kununulia gari kama Noah. Hilo ni gazeti Nipashe, unaweza kuendelea kusoma taarifa zote hizo ambazo zimeandikwa kwenye gazeti hili. Lakini pia gazeti Tanzania Daima ukurasa mbele limeandika wabunge wamtikisa Magufuli, waipiga mawe bajeti ya maji, washangaa watendaji walioiandaa. Lakini pia Chenge azuia wabunge kujadili mafuriko, Sozigwa Mwambungu wafariki, amuua mumewe kwa kisu. Lakini pia Simba raha tupu, makada CCM wamkimbia Lowassa, miliki Luck Vincent Cotin. Hiyo ni gazeti Tanzania Daima alikuwa na taarifa hizi kwenye ukurasa wa mbele. Gazeti Habari Leo lenyewe ukurasa mbele limeandika mvua yaliza wabunge, wataka shughuli za bunge ziahirishwe ili kujadili maafa. Polisi yasombwa na pikipiki yake, familia 150 za haa Pemba. Mvua ilionyesha mfululizo haijawahi kurekodiwa toka mwaka 1949. Hilo ni gazeti Habari Leo ukurasa mbele, taarifa hiyo ipo. Lakini pia Mwambungu Sozigwa wafariki dunia, utendaji Lucky Vincent kizimbani kwa tuhuma tano, zimo za kukosekana kwa leseni, bima na ruhusa, ndege ya kubeba majeruhi wa ajali kuingia leo. Lakini pia kukwepa nyumba, 60% ya madaktari hawaishi katika nyumba zilizojengwa kwa ajili ya matumizi ya kutoa huduma za afya vijijini. Maazimio ya bunge, serikali imesema wakati ukiwadia itatoa majibu ya maazimio mbalimbali yaliyotolewa na bunge hapo bungeni. Hilo ni gazeti Habari Leo liko na taarifa hizo kwenye ukurasa wa mbele. Lakini pia gazeti Uhuru ukurasa mbele limeandika wenye vyeti feki kulipwa mafao yao, serikali kuandaa utaratibu wa malipo, taarifa katika ukurasa wa 4. Lakini pia TRA kuyapiga mnada magari zaidi ya 400. JPM awalilia Sozigwa Saidi Mwambungu, mmiliki wa Lucky Vincent kizimbani. Watuhumiwa 312 wa dawa za kulevya wahojiwa, CCM haitaongozwa na mafisadi ng'o. Hilo ni gazeti Uhuru limeandika kwenye ukurasa wa mbele. Wakati huo pia gazeti la Risasi, ni gazeti la udaku kwenye ukurasa wa mbele. Hapa kuna picha inamuonesha mchungaji ambaye anadaiwa kuoa mke wa muumini mwenzake kutokea kule kanda ya Ziwa. Taarifa hii ipo kwenye gazeti hili Risasi kama ambavyo inaonekana kwenye ukurasa wa mbele hapo. Lakini pia ukurasa wa nyuma kuna picha ya Shilole, Barnaba, Newa Mitego kama ambavyo zinaonekana hapo nyuma kwenye gazeti hili la Risasi. Gazeti la Sun lenyewe pia ni gazeti la udaku. Kuna taarifa pia ikiwa inaonyesha hapa picha ya majeneza ya waliofariki katika ajali ya gari kule Arusha wiki iliyopita. Lakini pia ukurasa wa nyuma kuna picha ya Alikiba, Shilole, Wema Sepetu kama ambavyo inaonekana ukurasa wa nyuma gazeti hili la Sun. Wakati pia gazeti la Mwanaspoti, gazeti la michezo lenye ukurasa mbele limeandika Simba ya ikata stimu Yanga, Sport Pesa ya mwagia mabilioni ya kutosha Dar es Salaam, wakibeba ndoo tu uchakavu milioni 100 unaambiwa kwa mwaka ni milioni 888. Ili gazeti Mwanaspoti. Chelsea ndo mabingwa England. Lakini pia Premier League mechi kali ya leo ni Man City wanakutana na Leicester ambayo itakuwa ni saa 8:30 mchana Etihad pale. Middlesbrough wanakutana na Southampton saa 11 jioni Riverside pale. Lakini pia Sunderland wanakutana na Swansea Stadium of Light saa 11 jioni, wakati pia Stoke wanakutana na Arsenal saa 1:30 usiku Bet 365 pale. Lakini pia Yanga kuwajaribu viungo wao wapya wa taifa wawili wa taifa, mbinu chafu za kocha Mourinho hatari tupu, dola za Singida balaa Zimbabwe. Lakini pia ukurasa wa nyuma limeandika bingwa England hii ni Chelsea. Kwenye msimamo kwenye sita bora EPL, Chelsea wako nafasi ya kwanza, Tottenham nafasi ya pili, Liverpool nafasi ya tatu, Man City nafasi ya nne, Arsenal nafasi ya tano, wakati pia Man City wako Manchester United wako nafasi ya sita. Ile ni gazeti Mwanaspoti. Gazeti Champion lenyewe limeandika Simba mabilionea wapya, wadhamini wa Arsenal waangusha neema. Sasa uhakika wa mishahara, usajili wa maana, kujengewa uwanja, ikitoa ubingwa kuvuna shilingi milioni 100. Yanga tupeni kombe letu. Simba SC yamnyakua kipa wa Mbeya City. Lakini pia Lwandamina amzuia Ngoma kuondoka Yanga. Chelsea babalao England yatoa ubingwa wa EPL. Lakini pia Chelsea babalao England yatoa ubingwa Premier.
Jose Mourinho aendeleza jeuri. Rodriguez naifunga Barcelona ili Madrid wawe mabingwa. Hilo ni gazeti Champion kama ambavyo limeandikwa na taarifa hizo. Na gazeti hili la kimichezo, magazeti yote ya kimichezo haya yanatukamilisha uchambuzi wa magazeti ya leo kutoka AyoTV na millardayo.com. Taarifa zote hizi endelea kuzifuatia kupitia kurasa zetu za Facebook, Instagram pamoja na Twitter kupitia jina la Millard Ayo. Lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel ya Millard Ayo kupitia jina hilo hilo Millard Ayo, kuzipata taarifa zote hizi kila saa zinapotufikia. Hii ni AyoTV, mimi ni David King.